Reach here. And I must appreciate, despite the challenges that we faced, Your Excellency. Wengine wetu tukasutumiwa, lakini tukamezea. Na mimi nikasema naelewa Biblia kwamba hata kuna wafalme wengine ambaye sio Wakristo walijenga mahekalu kwa hiari na kwa moyo. Na shida leo wageni wetu kutofautisha cheo na Wakristo wa kanisa hili hawa. Mwango Jepkonga ni nusu ya AIC, na kwa kamili ni ya Reformed. Na huwezi kutenganisha imani yake na kazi yake ya kila siku. Na kusema ukweli, yeye amefanya mengi. AIC Wonifa, wewe ulikuja na tulifanya kazi mzuri. Kuna uheri, kuna kanisa, kuna shule. Mkisema askofu leo ngoa na kurudisha, narudishia nani? Na ni Wakristo wamemtumikia Mungu. Huyu gavana wangu Chelilim, kwanza saa zingine tunasahau yeye ni gavana, tunamuona kama mwinjilisti. Saa zingine tunashikwa koti kwa sababu tunaambiwa, oh, mjue ni gavana, msimsukume sana. Na sisi tunacheza na mwinjilisti wetu, na anafanya kazi ya Mungu pamoja nasi. Wanaina aliniambia mimi si mtu ya AIC, akaniambia dini yake, lakini ile kazi amefanya na AIC huyu mzee. Hata siku moja alinishangaza na Christmas, nikamwambia sana, hata hiyo nitarudisha? Hapana. Sababu sikumchapa, alitumana. Sudi, siku moja akiingia hapa tukakutana kanisa lake naitwa AIC Lemok. Akaniambia, Bishop, mimi niko na bibi mbili, na kama wewe utanikataa nitachagua kanisa lingine. Sasa nataka unikupokee jinsi nilivyo. Ilikuwa hivyo mheshimiwa. Nikakaribisha na alikuwa na warembo wafupi wafupi wawili, na tukadedicate pamoja na watoto. We have traveled together as a family yake na kanisa. So mkiniambia leo gawa huyu ambassador Bitok, namjua naitanga ambassador tu mpaka leo. Amefanya hata siku na siku alinunua ng'ombe. Wamama mlikula huko Jeblaskei? Mlikula ng'ombe? Na mheshimiwa yake sis, mlikula ng'ombe? Sasa mtatapika hiyo ng'ombe leo. Hebu tuwe wa Kristo kamili. Yangu Chris, yeye ndiye alijenga kanisa la peke yake tu. Percent karibu 60% ni mkono yake na marafiki. Wapi mshiriki yangu naitwa Esther Koimet. Hiyo kanisa hiyo nilifungua wewe na marafiki na Wakristo wachache na wengine. Kwa hivyo tunaposema tunatumika, ichanganye imani na kasheshe zingine. Naomba tumtumikie Mungu kwa ukweli. Mzee huyu sasa ambaye ni mgeni wetu alitupea mavuno, ajaleta ya mwaka hii, nitadai ya mwaka hii na nyinyi wote. Last year mchungaji, mlipokea? Kila baada ya mwezi 3 anatoa fungu la mayai na kuku na nini. Mimi ndiye askofu hapa, huyu ndio mshiriki yangu. Sasa mnataka nimuelewe vipi? Fika kwa madhabahu nimtenge. Bwana Yesu asifiwe.
Ili tuweze kuelewana ya kwamba mambo ya kiroho ni mambo ya sirini, ni imani ya mtu na utumishi wake. Nasikia rafiki yangu Bwana Dike, imani na matendo ya kila siku. Mbi wangu Asoi na wengine, gavana yangu ya Keiyo, si ulikuja kwangu? Sasa ile bigeti ulinunua unaenda kung'oa leo? Hiyo kanisa ya J7 inaitwa Kwek, hapo ndio maana mimi naishi. Let us be serious in our business. And let us mean all for the church. Let us mean good for the society. Let us mean good for the nation. Your Excellencies, you were here the other day, and I want to honor today our Honorable Chepkonga and Sudi. This song and this poem and this message from this child, your efforts have met us right here. I want to say thank you. Tukiwa kwa ile uwanja, I was the speaker of the day. And you served your God and you went. Dhuru, kelele haikosi. Lakini hiyo ni ya lini? Tugange yajayo. So you have also created a problem. Hiyo tulikuwa na kanisa ndogo hapa, we had a parking that was enough. So you are coming today, I want just to remind us that also look beyond the environment and you realize the same problem you created, let us join hands to remove the problem we created. Ya parking. Kwa sababu sasa sijui Wakristo hapa watapark wapi. Rafiki yangu Sudi na wengine wetu ambao ni Wakristo, saidia mimi kusuluhisha shida ambayo tumesababisha kwa wema wetu. Shida ya pili ambayo mmenianzishia, when we were in that small sanctuary that was very good. Kanisa hili lilifanya bidii kujenga sanctuary ya Sunday school ya mabati. Jana niliingia hapa, sijui ni ya nguruwe, haifanani sasa. Fanano fanano moja yao. Sasa hii ingine tena imeleta problem. So I want to pray that we also dream together to see that we have a decent sanctuary for the children to serve here, so that they also have a place of worship. Ama nimekosea kusema hiyo? Watoto hawa mnataka waabudu kwa mahali inakaaje? Kama ni nyinyi, kama hii. So mmekubaliana tutajenga pamoja, na hata efforts ya wajamaa wenye wanapenda Mungu wamesikia, na mimi naona wamesikia. And we have many other things. Kitu nisielewi leo ni kwamba hii viketu ilikuwa hapa the other day, wameficha wapi? So today we are sitting on the borrowed chairs. I don't know what will happen next week. So chairman, hiyo ni shauri yako, lakini I just want to remind us all that we have a great immediate challenge ya seats. Na mliona hawa wajamaa ambao wamesimama hapa kama viongozi ni generation fulani. Sasa wanasema tujenge, tuweke kama ya fellowship, tuweke sijui kama wapi. Jana nikasikia mwingine anasema, mama ngine ama nani anasema kama ya AIC Milimani, ambaye hata sijui hata bei. And I think that is a confession of faith. And that confession of faith should reach our hearts. I want to pray that God will use all of us in this journey and beyond, including our gratitude. Last Sunday tulikuwa AIC Pioneer. Ng'ang'a, hebu simama.
Hiyo Ng'ang'a na kwanga mtu ya mkono mzuri. Mheshimiwa, si ulikuja? Simama wa taifa alikuja. Mheshimiwa, si ulikuja? Na wengine walikuja. So mkono na mrembo yako walifika. Na walifanya kazi ambayo walimtumikia Mungu. Na sitaketi na niatia nisiposema asante kwa niaba ya local church hiyo ya AIC Pioneer, including AIC Annex, AIC Nation, ambayo mikono zenu ziko huko huko. Na kwa sababu umekuja Christmas mapema, naomba tu ukipata nafasi tembea tembea bila ruhusa, ona ona tu, na kama una kitu ya kusahisha, sahisha mwenyewe. Una haki hiyo kama Mkristo wa Africa Inland Church kwa hizo makanisa zetu. Na kama unaona ni mbaya ile nimesema, ujue kwamba licha ya kuwa na Nation, kuwa na Annex, Kesses Catholic si AIC, si mkono yenu iko hapo. Kapsabet Catholic iko, si ni mkono yenu iko hapo. Kapcherop Catholic, si mkono yenu iko hapo. So kama nimekuwa na ubaguzi, si museme hii makanisa ni ya wapi. Let us be honest before we speak our words. Because we have all served together and we are honoring God who is in heaven. Praise the Lord. Naomba Wakristo pia, mitandao hii ni nzuri, lakini ni muhimu tuitumie pia vizuri. Honorable Sudi ananyamaza kwa bunge, lakini kazi yake si inaongea. Sasa tuko na Chepkonga ndio mwenye kuongea huko. Tuko na women rep ndio mwenye kuongea huko. Si ndio? Wewe nyamaza na kufanya kazi. Wale waongee, tunakubaliana kila kitu. Kazi yetu ni kuweka tik. Na kazi ya mzee tu ni kutupea chai na kuleta mawaidha wanaina. Na mambo na kuishia hapo. This is how kusema asante kwa status of the city. Hiyo sasa inanihusu na Kipsoi. City status hiyo ni yetu kwa hii dunia. And we want to say thank you for that status. Na hiyo status pia imeleta shida kwa sababu sasa tulikubaliana na gavana yangu ya kwamba anataka kanisa kubwa ingine inayochomoka hapo karibu na Iten. So naomba wa GNC wasikie vizuri. Tunatamani kanisa ichomoka hapa Iten. Hapa tu karibu Marura. Kanisa kubwa inafanana na Nation na inafanana na hii. Na ingine kidogo karibu Mailina hapo ichomoke. Na ingine karibu hapo Simat ichomoke. Ionyeshe city from the gates. So mheshimiwa Yasoi, sasa wewe anza kutafuta plot na kufikiria vile tutaota pamoja. That is our journey. Wewe ndio utaangalia ile ya kutoka Kiplombe. Sababu inatokea huko kwako. Kutoka huko ukikuja pande hii Moi University. We want to think and create and be big. And that is why we are here. And I want to appreciate everybody, including my own Mr. Kiprop. Huyu Kiprop siku moja aliongea, watu wanasema huyu anaongea mambo mazuri lakini hana portfolio. So mlitaka portfolio ndio mdomo iongee, kama mdomo iliundwa kuongea mambo mazuri. And he has been used of God greatly here and beyond. Na nyinyi ni testament. Na lazima tuikumbuke pamoja na wengine ambaye wako hapa. I'm sorry for the temptation to say more, but allow me to say thank you all of us. Pastors, please, and reverends, can you stand? We want to recognize you and your presence. Hebu kujeni tu mbele kidogo hapa tu for the sake of imagery. I may not give you time to say, but come, just ionekane image yenu vizuri. These are our pastors katika county yetu, Sirikwa region, na wengine ni wa DCC hii inaitwa Rwandet DCC.
Wale wanatoka Rwanda DCC, please inueni mikono. Asante sana. Wale wanatoka beyond Rwanda, inua mikono, including our missionary. Huyo ni missionary wetu anatuwakilisha kule Sudan. Ndani ya kikundi hiki, hebu kusongea kidogo Reverend Kamaing. Reverend Kamaing ni mgeni wetu leo hii, anatoka Kericho. Yeye ndio National Secretary ya mama shule ya AIC Kenya, na ako na sisi. Asanteni sana, asanteni sana.